Ukiwa kwangu wa kwanza, naona sasa umepumzika, umepata kile hasa kilichokuhitaji. Namuona Kristo mwenyewe akiwepo akisambaza ujumbe huu yeye mwenyewe. Watu wapumzike kubeba mizigo, lakini sasa imekuwa hatuna tena. Hakika inanitia nguvu zaidi, kwa sababu najua hii ndio wenyewe. Hata nikisimama nikimwambia mwingine, najua nasema ukweli, alafu najua nasema kitu cha maana ambacho najua kweli huu ndio ukweli ambao unapaswa kujulikana kwa watu. Najisikia zaidi zaidi, nizungumze zaidi. Popote pale natamani tu basi pawe kambi, hata kama niko kwenye daladala natamani basi nizungumze naye, hata kama nikiwa popote pale napiga stories natamani basi nihangaike tu namna ambapo tutapata nafasi hapo hapo tukazungumza, maana ni kweli ni Kristo huyo kweli anazungumza na sisi. Namshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu Injili nimepata kwa namna ya ajabu, hata nashindwa kueleza. Na nashukuru kwa kuwa pia Tanzania kumbe ipo. Nilipojua kwamba ipo, jamani, moyo wangu, mwili wangu ulishituka, ukashangilia, ukasema asante.
Hallelujah.
Hatimaye kwetu sasa Injili hii ipo, watu wanawekwa huru.
Amen.
Oh, oh, jamani, naumia.
Amen. Hallelujah.
Yaani kama mama anavyoona mtoto anaangamia kwa ajili ya kosa jambo fulani ambalo, lakini unaona angalau ungejitahidi asingekufa. Sasa mtu huyo anakufa, anakufa, na sasa kweli watu wanakufa, watu wanapoteza matumaini, watu usone wana ugonjwa wa akili, ni kwa sababu hawajapata maneno haya.
Hawajapata kweli.
Watu wanakufa, wanakata tamaa, watu wanaugua magonjwa mengi, presha nyingi, lakini hii neno linalotia uzima toka ndani hata nje.
Ndio.
Hebu napata picha wakati fulani na tafakari, nasema hivi, Baba yetu wa mbinguni yuko na sura gani saa nyingine anapoona watoto wake wanakufa kwa makundi, tena wao tena gizani, tena na wanakata na kabisa maisha, network ya maisha, makundi makundi, wakiwa hawajajua kwamba wamewekwa huru, wanaangamia. Yes, ninapoangalia naona kama anahuzunika kwa ajili ya wale watu ambao wanaangamia kwa ajili ya kumkosa kujua neno hilo. Najisikia kutumika kwa namna ya ajabu, kama vile
Amen. Imekuwa hiyo. Haleluya. Hiyo imekuwa.
watu wa angalau hata akilala wao wameshajua hili neno, na najua sasa Morogoro yetu kuanzia sasa sisi hakuna hata kona ambao watu hawatajua, na wanajua, watajua kwa kweli, wanajua.
Iko hivyo. Imekuwa hivyo. Imekuwa. Yeah. Yeah. Watajua. Wafalme wanaongea.
Oh, hatimaye watu wa Mungu sasa wote Morogoro na kwingine sasa wanaenda kupumzika.
Yeah. Yeah. Kupumzika na mizigo mizito ya sheria. Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi hii kubwa muhimu muhimu mno.
Hallelujah. Amen. Amen.
Oh, Mungu
Amen. Baba amefanya. Amefanya matamanio yote ya roho yako. Maana yeye ndiye anayetamani hivyo.
Yes.
Amefanya yote. Yote amefanya. Hallelujah. Hakuna kitu ambacho amesaza Baba, amefanya. Amefanya.
namshukuru Mungu.
Hallelujah. Amen.
Namshukuru sana.
Amen.
Mnapoenda huko wenzetu ambao mlikuja kwetu, asante kwa kuwa Mungu anawatumia huko.
Amen. Amen.
Najua kazi hii inaenda kwa nguvu, kwa sababu anaifanya kazi hii, nashukuru ni Baba na ana nguvu kuliko chochote, maana ni mshindi, alishinda na ana zaidi ya kushinda, na atatimiza hili kwa hakika.
Yeah. Amefanya Baba. Yeah, yeah, yeah. Ameshinda mno. Yote ametimiza.
Oh, asante Yesu.
Ametimiza yote.